Maandalizi kwa sasa hivi yanakwenda vizuri na ndege yetu itaanza kufanya safari za humu ndani kuanzia tarehe 29 mwezi huu wa saba, na safari zetu zitakuwa ni kutoka Dar es Salaam kwenda Kilimanjaro, kutoka Kilimanjaro kwenda Mwanza. Safari za asubuhi itakuwa pia unatokea Mwanza, unapita Kilimanjaro, afu unarudi Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa na safari za jioni ambazo jioni utakuwa unatoka Dar es Salaam unakwenda Mwanza na kutoka Mwanza kurudi Dar es Salaam.
Labda watakaoshiriki kwenye hiyo safari sasa, mwanzoni kabisa ya tarehe 29 ni wakina nani? Ni nani atakayezindua labda anaendana na kurudi?
Hii safari ni safari ambayo iko kwenye ratiba. Japo ni safari ya kwanza, lakini ni safari ambayo tayari ina abiria na tumeiweka kwenye ratiba zetu na abiria wamenunua ticket. Kwa hiyo japo tunasema kwamba ni safari ya kwanza, lakini hatusemi kwamba yani tunafanya sherehe za kuzindua za kufanya, hapana. Ni safari ambayo imepangwa kwenye ratiba na itatoka hapa itakwenda kama nilivyowaambia kwenda Kilimanjaro na kwenda Mwanza. Ila sasa unakuta kwamba kwa sababu hii ndege ni ndege ya kwanza kubwa kuwepo katika nchi yetu, na hii ndege itaanza kwenda kwenye vituo huko ambako haijatua. Sasa katika mikoa hiyo, kwa mfano Kilimanjaro na Mwanza, watu wana hamu sana ya kuiona. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo yamefanyika kule, lakini yamefanyika kimkoa kuhakikisha kwamba wanafanya nini, wanaikaribisha hii ndege. Kwa hiyo maandalizi hayo sijaenda huko kuyaona, lakini nafikiri tutakwenda huko, tukifika huko tutayaona. Lakini hii ni safari ya kibiashara kabisa ambayo sisi tumeiandaa na ndio safari ya kwanza kwenda kule.
Labda mpaka sasa hivi ni abiria wangapi wameshakata tiketi kwa ajili ya kufanya hizo safari?
Labda nikwambie kwamba ukitaka kubuku sasa hivi usipate nafasi, ni kwamba ndege ina abiria wa kutosha. Siwezi kusema idadi kwa sababu wengine wamebuku bado wanaendelea kununua, lakini wamebuku nafasi. Ukisema nafasi sasa hivi nikupatie, kwa kweli nitakudanganya kwenye hiyo siku ya kwanza. Lakini tunaona hata siku zinazofuata zote unakuta watu wamejitokeza na wana mwitikio mkubwa sana kununua hizo tiketi za hiyo ndege. Lakini nikwambie kitu kimoja ni kwamba hii ndege tulichokifanya ni kwamba tumeweka bei ambazo zinavutia wa Tanzania, na ni bei ambazo zinalipika ama zina mashiko makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hata mwitikio umekuwa ni mkubwa mkubwa sana.
Labda sasa utuelezee matarajio, mnaanza safari tarehe 29 na mnatarajia nini baada ya hapo sasa?
Matarajio, umeniuliza swali ambalo ni pana zaidi. Matarajio tulionayo ni kwamba hizi safari tutazifanya, tumepanga kati ya mwezi mmoja kufanya hii safari hapa nchini. Na baada ya hapo tunategemea kwamba kwenye mwezi wa 8 kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia kwenye vyombo vya habari kwamba tuweze kuanza kwenda nje, kwenda India, na ndiyo mipango iliyoko sasa hivi. Matarajio yetu kwa Watanzania ni kwamba Watanzania watunge mkono, na hasa tunapotoa hii nafasi kwa Watanzania kuweza kupanda hii ndege, watunge mkono na waweze kununua tiketi kwa wingi, na ni nafasi ambayo kwa kweli kila Mtanzania anaweza kununua hizi tiketi kwa ajili ya kusafiri. Kwa matarajio yetu ni kwamba ndege itajaa na itaweza kutoa fursa kwa Watanzania waweze kufurahia uwepo wa hii ndege hapa nchini. Kwa sasa hivi tulivyopanga ratiba zetu kwa mwezi mzima, mwezi wa 8, kuanzia mpaka mwezi wa 8, tumepanga kwamba safari zetu ziwe ni kutoka hapa kwenda Kilimanjaro, Kilimanjaro kwenda Mwanza, Mwanza kurudi Kilimanjaro, Kilimanjaro kurudi hapa kwa asubuhi. Lakini mchana, jioni itakuwa ni kutoka hapa kwenda Mwanza na kurudi hapa. Ndivyo tulivyopanga safari zetu. Kwa hiyo hatutaweza kupeleka sehemu nyingine kwa sababu ratiba yetu ndivyo inavyoturuhusu hivyo. Nauli tulizoziweka, kwa mfano naweza kukuambia kwamba kutoka hapa kwenda Mwanza na kurudi, tumeweka kwenda na kurudi ni 206,000. Kwenda tu ni 113,000. Unaona? Lakini tumeweka pia kutoka hapo kwenda Kilimanjaro na kurudi tumeweka 176,000 hivi. Kwenda tu ni 98,000. Halafu kutoka hapa kutoka Kilimanjaro kwenda Mwanza na kurudi Kilimanjaro, hiyo safari kwenda na kurudi 166,000. Unaona? Kwenda tu ni 93,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nauli tulizozitoa nauli ambazo watu Ziko chini na watu wanajitahidi kuweza kufanya nini, angalau wakaonja hiyo asali. Tumeita hii mwezi mmoja kwamba ni onja asali ya anga. Asali ya anga ndio hiyo ndege Dreamliner, kwa sababu hatujawahi kuwa nayo.